From you, our God.
Lakini kwa kila neno litokalo kwenye kinywa chako.
Our hearts are prepared to receive and to hear from you, God.
Mioyo yetu imejiandaa kupokea na kusikia kutoka kwako.
We are the vessels that we are preparing to be vessels of honor.
Sisi ni vyombo ambavyo unaandaa kuwa vyombo vya heshima.
Men and women who can represent you
Wanaume na wanawake wanaweza kuwakilisha katika sehemu yote ya ulimwengu.
in any part of the world. For you are never a respecter of persons.
Maana wewe hauangalii wanadamu.
We have seen you raise the poor from the dunghill,
Tumeona ukiinua maskini kutoka juu na umefanya wameketi na wafalme.
and you have caused them to sit with the princes. We have seen you raise the hopeless, and you have restored hope in their lives.
Tumeona ukiinua waliokosa tumaini na umerejesha tumaini maishani mwao.
And you have chosen them to be used of you mightily.
Umewachagua watumike nawe kwa ukubwa.
So in this revival meeting, in this summit, O Jehovah God, our hearts are open, fully open to you.
Kwa huu mkutano wa uvuvio, Ee Bwana Mungu, mioyo yetu iko wazi, mioyo wazi kwako,
And they will receive every other good thing you have for us.
na tunapokea jambo lingine lolote zuri ulilo nalo kwetu.
Thank you for your servants who have labored since the other day, yesterday and today.
Asante kwa watumishi wako, wamefanya kazi kuanzia jana na leo.
We feel so much empowered.
Tunahisi tumetiwa nguvu
And we believe that this ministry will never remain the same.
na tunaamini huduma huu hautabakia sawia,
Because this is the place you have chosen for your name.
maana ni mahali umechagua kwa jina lako, ni mahali mkono wako uko, ni mahali wa jicho lako liko.
This is a place where your hand is. This is a place where your eye is. This is a place where you are equipping the saints for the work of ministry.
Hapa ni mahali unakamilisha watakatifu kwa ajili ya kazi ya huduma.
We are in the right place at the right time, receiving the right message for purposes of propagating the gospel
Tuko mahali pazuri na wakati ufaao, tunapokea ujumbe unaostahili kwa makusudi ya kuendeleza Injili na kusababisha mabadiliko kwa maisha ya watu wako.
and causing transformation in the life of your people. So God, we thank you and we honor you.
Baba, tunakushukuru na tunakuheshimu.
We say yes to every word you speak to us.
Tunasema ndio kwa kila neno nenalo kwetu, kwa jina la Yesu, amen.
In Jesus' name. Amen. Amen. Amen.
Amen.
Let us sit in his presence again.
Tuketi kwenye uwepo wake tena.
Dear brothers and sisters, it is again an honor for me
Wapenzi, ni heshima kwangu kusimama mbele yenu.
to stand before you. I'm so much blessed,
Nimebarikiwa sana
and it's good that the Lord led me to come.
na ni vyema Mungu aliniongoza nije.
I have seen wonderful things.
Nimeona mambo mazuri na ninajifundisha
I am learning, and then now I'm waiting for one thing, that's to implement
na ninangoja tu jambo moja, kuweka kwa matendo, yaani kuweka kazi yale najifundisha.
or to apply what I'm learning. I have seen, I'm learning,
Nimeona na ninajifundisha
and I'm going to apply.
na ninaenda kuweka kwa matendo.
I didn't only come to preach and teach the word,
Si kuja tu kuhubiri na kufundisha neno.
but I came to see what the Lord has done in Webuye.
Nalikuja kuona kile Mungu ametenda Webuye.
I came to see what God is doing.
Nilikuja kuona kile Mungu anafanya.
I came to learn, and I'm happy that I've learned.
Nilikuja kujifundisha na ninafurahi nimejifundisha.
I want to thank God for Bishop Gerald for the way he has taught the word.
Nashukuru Mungu kwa mchungaji askofu vile amefundisha neno
We have really been edified.
na tumeinuliwa.
I thought I was the only one who sometimes who can challenge people as far as working is concerned.
Nilifikiria ni mimi napea watu changamoto kuhusu kazi ya baba.
But when I had my brother bring it out,
Na vile nilisikia ndugu yangu akiileta
eloquently, boldly, with all the authority of the word of God, I said, that's the word we need.
kwa ufasaha, kwa ujasiri na mamlaka yote ya neno la Mungu, na nikasema ile ndio neno tunahitaji.
If Africa is going to be transformed, such teachings are very much needed in our day.
Kama Afrika itabadilishwa, mafundisho aina hii yanahitajika wakati wetu huu.
Amen.
Amen.
Once again, I do appreciate my brother, Bishop Eric Mudenyo and his wife, Rose,
Mara tena nashukuru ndugu yangu Eric na mkewe Rose
for considering to invite me to come over here.
kwa kuona nimealikwa tena nije mahali hapa.
Thank you, praise and worship team, for doing me good.
Asante kwa kikundi cha sifa na ibada kunitenda wema.
Amen. Your ministry is doing me so well.
Amen. Na muziki wenu unanifanya vyema.
And in a special way, I want again to extend our sincere thanks
Kwa njia spesheli nataka nipeane shukrani zangu
to the bishop who sent a team to Uganda
kwa askofu aliyetuma kikundi kule Uganda majuma kadhaa yaliyopita.
a few weeks ago. A group of 24 people.
Kikundi cha watu 24.
That was the 24 elders, like the 24 elders in heaven.
Wazee 24, kama wazee 24.
And it was powerful.
Na ilikuwa ya nguvu.
I want to tell you it was powerful.
Nataka nikwambie ilikuwa ya nguvu.
Our faith was put to test.
Imani yetu ilijaribiwa,
But we saw God providing.
lakini tuliona Mungu akipeana.
We didn't advertise the meeting at all.
Hatukutangaza huu mkutano, hatukuwa na vibandikizi, hakuna matangazo yoyote, hakuna.
We had no poster, no radio announcement, nothing. But the Lord gave us the grace because of the anointing upon the servants of God who came.
Lakini Mungu akatupa hiyo neema kwa sababu ya upako kwa watumishi wa Mungu waliokuja.
And the people gathered from nowhere.
Na watu wakakusanyika kutoka pasipo.
And for those days, we had a very effective crusade.
Na kwa hizo siku tukawa na mkutano wa kongamano mzuri.
We had door-to-door meeting, evangelism.
Tukawa na uinjilisti wa nyumba kwa nyumba.
This younger team
Hiki kikundi cha watu wachanga walitufanya wema.
did us good. Amen.
Amen.
And our people in Mbale and Maluki in particular, they are praying
Na watu kule Mbale na Maluki hususan wanaomba
that God will send his servants back again.
ya kuwa Mungu atatuma watumishi tena.
And the person we are praying for so much is Bishop Eric, that he may permit them to come again.
Na mtu tunamwombea sana ni Askofu Eric awape tena ruhusa.
Praise the Lord.
Amen.
Because the vertical may say yes.
Kwenda juu kunaweza sema ndio.
But if the horizontal authority empowered by the heavens says no, they will not cross the border.
Lakini ile ya moja kwa moja ikisema hapana, hawatavuka mpaka.
So that's why we have to pray for the man of God, that our request will fit into his vision
Lazima tuombee mtumishi wa Mungu ya kuwa ombi letu litaingiana na maono yake, na atatuma wamishonari wengi kwenye nchi yetu.
and he will send more missionaries to our country. Amen.
Amen.
But this is the season of restoration.
Lakini haya ni majira ya urejesho.
Amen.
Amen.
I was remembering how we used to have the East, it's almost we had East and Central Africa Summit
Nakumbuka tukiwa na kongamano la Afrika Mashariki na Kusini kule Mbale, watu kutoka Zambia, watu kutoka Tanzania, watu kutoka Kenya, na pia tulikuwa na Waganda, tukakuwa na watu kutoka Marekani.
in Mbale. We had people from Zambia, we had people from TZ, we had people from Kenya, and of course we had the Ugandans, we had people from the US. It was powerful.
Ilikuwa ya nguvu.
And I'm just again asking,
Na pia nauliza tena, labda kukumbusha tu,
maybe reminding, I'm sure I don't want to command, but to request that if Bishop can allow and we co-host that kind of summit again in Mbale,
sitaki kutoa amri, lakini naomba kama askofu anaweza ruhusu tuwe na kongamano aina hilo tena, utakuwa ni mkutano mkubwa wa uvuvio.
that will be a powerful revival again. Amen.
Amen.
Friends, I'm not a very good historian
Marafiki, mimi sio mwana historia mzuri,
because I got a grade 7 in history.
maana sikupata alama nzuri kwa historia,
But I cannot forget the history of where we have come from.
lakini siwezi sahau historia mahali tumetoka.
Amen. With that history, I set a paper by myself and mark it and get 100%.
Na hiyo historia najiundia mtihani na nasahihisha mwenyewe.
Praise God. That's the uniqueness of the history I'm talking about.
Amen. Huo ndio upekee wa historia niliyo nayo.
I set the exams, mark them myself, and award myself 100%.
Mimi natengeneza mtihani, nasahihisha mwenyewe na ninajipa alama 100.
We have come from far.
Tumetoka mbali.
I remember when we were in a small room in the shop at Freddy's place. Where is Fred, by the way?
Nikikumbuka tulikuwa kwa duka ndogo kwa Fred yuko.
Fred must be there. Praise the Lord.
Amen.
That one was our landlord.
Huyo ndiye alikuwa mkubwa wetu.
Yeah. Amen.
Amen.
In a small room.
Kwa chumba kidogo,
In a shop.
kwa duka.
Oh my God. And then from there he promoted us. At least he gave a wider place to us.
Na hapo kutoka hapo akatupandisha cheo, akatupea mahali pakubwa, kutupeleka kwa duka sasa nyuma.
By taking us to the workshop behind. You remember those days?
Unakumbuka hizo siku?
Sometimes we may lack, there was a day we lacked the key to open the place.
Kuna wakati tukakosa funguo ya kufungua
And we got stranded.
na tukakwama.
God has taken us through all that.
Mungu ametupitisha kwa hayo yote.
So allow him to speak, your brother to speak some history.
Kwa hivyo ruhusu ndugu yako aseme historia fupi.
Amen.
Amen.
But the Lord has been so gracious.
Lakini Mungu amekuwa wa neema.
In all those struggles,
Katika mng'ang'ano hiyo yote
we had the determination to preach the gospel.
tulikuwa na kuendelea mbele kuhubiri Injili.
We had the determination to disciple nations.
Tulikuwa na moyo wa kufanya mataifa wanafunzi.
We kept on, having exchange program of missionaries.
Tulikuwa na ratiba mingi tu za umishonari.
I think the first mission for Mama Rosie here was when the little girl who, Ruth was, It was 2 weeks.
Umishonari wa kwanza ni wakati mtoto Ruth alikuwa wiki 2.
So Ruth became a missionary to Uganda when she was two weeks.
Kwa hivyo Ruth akawa missionary Uganda akiwa na wiki 2.
And you could see a younger lady with a baby crossing, and does he have any sense usually with this baby?
Na huyu mtoto mdogo anavuka barabara.
But that was the beginning.
Lakini huo ulikuwa mwanzo.
The small beginnings.
Mwanzo mdogo.
But look at what the Lord has done.
Lakini angalia kile Mungu amefanya.
And the time came we began to think of building.
Na wakati ukaja tukaanza kufikiria kujenga.
I think Maluku were the first to set the building.
Baluku nadhani walikuwa kwanza kuanza ujenzi.
He came around.
Wakaja
I think he tapped the anointing.
na wakaleta upako
And with him, he came at a very high speed.
na wakakuja kwa kasi sana.
Our church has taken us the last 23 years building, but with them built it within 6 months, 6 weeks, 6 months or less.
Kanisa letu limechukua muda mrefu, lakini kanisa hili limechukua chini ya miezi 6.
Wow. But we began the journey together.
Lakini tulianza safari pamoja.
Amen.
Amen.
And again, we are beginning another journey.
Na leo tunaanza safari nyingine.
At Maluku, we are in a very squeezed place.
Na kule Baluku tulikuwa mahali pamefinyika.
We have no breathing space where we are praying from.
Hatukuwa na mahali pa kupumilia vizuri.
And the Lord has led us to begin on a very serious construction of a big sanctuary.
Na Mungu akatuamuru tuanze kujenga hekalu kubwa.
Amen.
Amen.
And I know God will provide.
Na najua Mungu atapeana.
Why?
Kwa nini?
Because the vision itself scares myself.
Maana maono yenyewe yananitisha.
So if your vision does not scare you, then you don't need any help from anywhere.
Kama maono yako ya kutisha, hauhitaji msaada kutoka kwa mtu yoyote.
So we have a building we have begun.
Kwa hivyo tumeanza jengo, tuko katika msingi na tunamwamini Mungu.
We are at the foundation level. We are believing God that one time we shall host their international meetings.
Siku moja tutakuwa na kongamano la kitaifa.
I see 10,000 people sitting in one place.
Naona watu 10,000 wakiketi mahali pamoja.
In that place.
Mahali pale.
Oh, praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That's the dream.
Hiyo ndio ndoto.
And we have not feared the journey.
Na hatujaogopa safari.
We are now at the foundation.
Tuko katika msingi.
The younger, I mean the brothers and sisters who came a few weeks ago, they must have seen
Wandugu na wadada waliokuja majuma iliyopita nadhani waliona
the few things we have done. We are still in the ground.
mambo machache tumefanya pale chini.
Praise the Lord. Okay. That's the dream we think about.
Hiyo ndio ndoto tuko nayo.
But they can tell you where we are now. They can show you where we are.
Lakini onyesha penye tuko sasa.
Praise the Lord. That's the dream now.
Amen. Hiyo ndio ndoto.
And I believe God will do it.
Na naamini Mungu atatenda.
Do you have anything where we are in the foundation?
Mko na mahali tumeanzisha msingi kweli?
If you, yeah. Not yet.
Bado.
Praise the Lord.
Amen.
So as we look at that, this is my first time
Tunapoangalia hilo, hii ni mara yangu ya kwanza
in a foreign country to talk about that vision.
katika nchi ngeni kuongea juu ya maono hayo.
Amen.
Amen.
And I think it's the best nation for me to speak this thing.
Na nadhani ni taifa bora mimi kunena haya maneno.
Because most of the things we have done together with my brother Bishop Eric,
Maana mambo mengi tumefanya pamoja na ndugu yangu Eric.
a few big things that are in Mbale,
Mambo machache makubwa yaliyo mbali.
some of them we used to dream them while we were here.
Mambo mengine tuliota tukiwa hapa.
So I felt that before I share the word of God, I need to share the dream.
Nalihisi kabla nishiriki neno la Mungu, lazima nishiriki ndoto.
Hallelujah.
Amen.
Because my visits to Kenya have always been prophetic.
Maana kutembezi wangu Kenya umekuwa wa kinabii.
My missionary work began in Namulungu,
Kazi yangu ya umishonari ilianzia na Mulungu,
in the middle of the sugar canes.
katikati ya miwa.
That was my first missionary trip
Hiyo ndio safari yangu ya kwanza ya umishonari
in the whole world.
kwa dunia yote, na Mulungu, katikati ya miwa.
Namulungu, amid these sugar canes. But today, we have gone to many nations.
Lakini leo tumeenda mataifa mengi.
There's a time we met together in the U.S. We had a mission with him in the U.S.
Kuna wakati fulani tulikutana naye Marekani, tumekuwa Nigeria pamoja, tumehubiri kule Mafuruku.
We have been to Nigeria together. We have preached at Mafuruku. Yeah, we're there. Praise God. We have been to TZ together.
Amen. Tumekuwa Tanzania pamoja
And we are yet to go to many other. We have been to Ethiopia together.
na tumekuwa Ethiopia pamoja,
Yeah. Sometimes I pioneer missions. He joins me and we move.
na saa nyingine tunaungana na tunasonga.
I'm happy that I'm on the ground
Nafurahi niko kwenye ardhi ya masakafu ya uvuvio,
of revival. And there is going to be a lot of restoration.
na kutakuwa na urejesho mwingi.
So we ask you, to keep on praying for that vision.
Kwa hivyo tunawauliza, endelea kuombea yale maono.
Amen.
Amen.
In Mbale.
Kule Mbale,
Now that this being the first foreign country where this has been declared,
ikiwa ni taifa la kwanza ngeni mimi kutangaza maono haya,
I value your prayers and blessings.
ninathamini maombi yenu na baraka zenu.
Amen.
Amen.
So our history is very challenging,
Kwa hivyo historia yetu ina changamoto nyingi,
but we have one message.
lakini tuna ujumbe tu mmoja.
Think big, dream big, accept to begin small.
Fikiria kubwa, ota ndoto kubwa, na akubali kuanza padogo.
Amen.
Amen.
Think big, dream big, but accept to begin in a humble way, with expectation that things will grow and become big.
Fikiria pakubwa, ota ndoto kubwa, lakini kubali kuanza kwa njia ya unyenyekevu na matarajio ya kwamba mambo yatabadilika na yatakuwa makubwa.
My president, Yoweri Museveni,
Rais wangu Yoweri Museveni ameandika kitabu
has written a book called Sowing a Mustard Seed.
ambacho kinaitwa Kupanda Mbegu ya Haradali.
Sowing a Mustard Seed. If you ever come across that book,
Ukipata hicho kitabu,
it is written by a politician, but there is a very big message of encouragement.
imeandikwa na mwanasiasa, lakini kuna ujumbe mkubwa wa kutia moyo.
It encourages us to begin small,
Inatutia moyo tuanze padogo, lakini tarajia kupanuka.
but expect expansion. Mr. Museveni began with about 27 men in the bush,
Museveni alianza na watu 27 kule kwenye msitu,
fighting against tens of thousands of soldiers,
akipigana na maelfu ya maaskari, akipigania haki,
fighting for justice, fighting for peace.
akipigania amani.
After just 4 years,
Baada tu ya miaka 4 akapata upenyo.
he got a breakthrough. And since 1986 up to today, he's a president.
Kuanzia mwaka wa 86 hadi leo yeye ndiye rais.
Hallelujah. He has influenced the whole world.
Amen. Ameathiri ulimwengu wote.
Yeah, he has fought for the peace
Alipigania amani mahali pengi,
in many places. RDC, I mean, the DRC Congo, South Sudan.
kule Kongo, kule Sudan.
Talk of places concerning peace is there.
Nena mahali ambapo amani yuko pale.
I'm not a politician, neither am I here to campaign for him, because even if I don't campaign for him, still when he stands, he goes through.
Mimi si mwanasiasa na siko hapa kumpigia kura. Hata nikimpigia kura yeye tu baada akisimama atashinda.
But what I mean is this.
Lakini kile namaanisha ni hii: kuna somo tunaweza soma kwake.
There are a few lessons we can learn from him. Sowing a mustard seed.
Kupanda mbegu ya haradali.
A mustard seed is a small thing, but under favorable conditions of germination,
Mbegu ya haradali ni ndogo, lakini kwa mazingira mazuri ya kuota inaweza kuwa na uwe mti mkubwa,
it can grow and become a very huge tree. The birds of the air can sit there.
na ndege wa angani wanatulia pale.
It creates a shade or shelter for many people.
Inaleta uvuli kwa watu wengi.
So never fear small beginnings.
Usiogope mwanzo mdogo, ota pakubwa, fikiria pakubwa.
Dream big. Think big. Hallelujah. But allow to begin small with expectation that what you have begun will one day grow.
Amen. Lakini kubali kuanza padogo na matarajio yale umeanzisha siku moja yatakuwa.
Amen.
Amen.
I will quote one of my friends.
Nakili mmoja ya rafiki zangu
He's called David Radford.
anaitwa Daudi Robinson Landford alisema, kama una maono
He said, if you have a vision and the vision does not scare you,
na maono hayakutishi,
the vision does not scare the people around you,
maono hayatishi watu karibu na wewe, hiyo maono ni ndogo.
then that vision is small. You can do it yourself without any help.
Wewe unaweza itimiza tu bila msaada.
But the moment you have a vision which is so big and scaring to you, you automatically know that if you are standing in the will of God,
Lakini mradi una maono ambayo ni kubwa na inakutisha wewe mwenyewe, kwa hakika kama uko katika mapenzi ya Mungu, maono hayo
that vision will attract help from God and from God's people.
yatavutia msaada kutoka kwa Mungu na kutoka kwa watu wa Mungu.
So don't fear big things.
Kwa hivyo usiogope mambo makubwa.
That takes me to a place
Hiyo inanipeleka mahali
of my sharing.
ya kushiriki kwangu.
Restored to full potential
Kurejeshwa kwa uweza kamilifu kwa makusudi fulani.
for a given purpose. Restored to full potential for a given purpose.
Umerejeshwa kwa uweza kamilifu kwa makusudi fulani.
Amen.
Amen.
And I'm going to base my sharing
Na nitawekeza kushiriki kwangu
on one of the Bible characters
kwa moja wa tabia za Biblia ambaye alikuwa hakimu.
who was a judge. He seems to be little known,
Hakujulikana sana, lakini tutamsoma.
but we shall read about him. I will kindly ask us to read from Judges chapter 11
Nataka tusome Waamuzi 11
as we listen to the Holy Spirit,
tunapomsikiza Roho Mtakatifu.
see what he communicates to us through that portion of scripture.
Tuone kila ananena nasi kupitia andiko hili.
Restored to full potential
Umerejeshwa kwa uwezo kamilifu kwa makusudi hususan.
for a given purpose. Amen. Can we have Judges?
Amen. Tunaweza wekewa pale Waamuzi.
I'm not a very good advertisement. I mean, I don't talk so much about what I'm doing.
Mimi sijui kuongea sana kile nafanya.
Amen. Bishop Eric helps me.
Amen. Askofu Eric unisaidia hiyo neno.
I speak very little about what I'm doing.
Na nena tu kwa uchache kile nafanya.
I'm always in a hurry to share the word of God.
Nina haraka sana ya kushiriki tu neno la Mungu.
Amen. Now Jephthah the Gileadite was a mighty man of valor, but he was the son of a harlot, and Gilead begot Jephthah.
Basi Yefta Mgileadi alikuwa mtu shujaa, baba yake alikuwa Gileadi naye mama yake alikuwa kahaba.
Gilead's wife bore sons, and when his wife's sons grew up, they drove Jephthah out and said to him, "You shall have no inheritance in our father's house, for you are the son of another woman."
Mke wa Gileadi akamzalia wana wengine, nao watoto hao walipokuwa wakamfukuza Yefta na kumwambia, wewe hauwezi kupata urithi katika jamaa yetu kwa sababu wewe ni mwana wa mwanamke mwingine.
Then Jephthah fled from the brothers and dwelt in the land of Tob. And worthless men banded together with Jephthah and went out raiding with him.
Basi Yefta akawakimbia ndugu zake akaenda kuishi katika nchi ya Tobu, mahali ambako watu waasi walijiunga naye na kumfuata.
Verse 4.
4.
It came to pass after a time that the people of Ammon made war against Israel.
Baada ya muda Waamoni wakafanya vita na Israeli.
And so it was when the people of Ammon made war against Israel that the elders of Gilead went to get Jephthah from the land of Tob.
Viongozi wa Gileadi wakaenda kumchukua Yefta katika nchi ya Tobu.
Then they said to Jephthah, "Come and be our commander, that we may fight against the people of Ammon."
Wakamwambia Yefta, uwe jemedari wetu ili tuweze kupigana na Waamoni.
So Jephthah said to the elders of Gilead, Did you not hate me and expel me from my father's house? Why have you come to me now when you are in distress?
Yefta akawaambia, je, hamkunichukia mimi na kunifukuza katika nyumba ya baba yangu? Kwa nini mnanijia sasa wakati mna tatizo? Matatizo.
And the elders of Gilead said to Jephthah, "That is why we have turned again to you now, that you may go with us and fight against the people of Ammon and be our head over all the inhabitants of Gilead."
Viongozi wa Gileadi wakamwambia, lakini sasa tumegeuka kukuelekea wewe ili uende pamoja nasi kupigana na Waamoni, nawe utakuwa kiongozi wetu juu ya watu wote wa Gileadi.
So Jephthah said to the elders of Gilead, "If you take me back home to fight against the people of Ammon, and the Lord delivers them to me, shall I be your head?"
Yefta akawaambia, ikiwa mtanirudisha kwetu kupigana na Waamoni, naye Bwana akanisaidie kuwashinda, je, ni kweli nitakuwa kiongozi wenu?
And the elders of Gilead said to Jephthah, "The Lord will be a witness between us if we do not do according to your words."
Viongozi wa Gileadi wakamwambia, Bwana ndiye shahidi yetu, kwa hakika tutafanya kama usemavyo.
It's a very interesting story.
Hii ni hadithi ya kufurahisha.
We cannot read more than that.
Hatuwezi soma zaidi ya hapo.
At any point where God wants us to refer to the same portion of scripture again, we shall read.
Wakati fulani Mungu akitaka turudi kwenye andiko tutasoma.
But my sharing is restoring, meaning restored to full potential for a given purpose.
Kurejeshwa kwa uwezo kamili kwa sababu ya makusudi hususan.
This portion of scripture begins on a very high note
Hii sehemu ya maandiko inaanza kwa juu sana
and with a lot of positive information concerning a man called Jephthah.
na habari nzuri sana kuhusu mtu aitwaye Yefta.
Begins by saying he was a mighty man of valor.
Inaanza kwa kusema alikuwa mtu shujaa wa vita.
Amen. A mighty man of valor.
Amen. Mtu shujaa sana.
I have not done so much research to define some of these words,
Na nitajaribu kufafanua baadhi ya haya mambo.
but in our contemporary world, even where we are today,
Na katika ulimwengu wa sasa mahali tuliko,
there are people you just look at and you see these are really mighty people.
kuna watu tutawaangalia na utaona hawa ni watu shujaa.
Jephthah was such a person that when you met him, really you could see a man of might, a man of power.
Yefta ni mtu ungekutana naye ungeona ni mtu ana nguvu nyingi.
You could see a warrior.
Ungeona shujaa.
You could see a leader.
Ungeona kiongozi.
I can compare him to a man called Saul.
Naweza mlinganisha na mtu aitwaye Sauli.
Amen. Because the Bible says Saul was slightly, how do you read?
Amen.
Higher or what time do you read? Taller. Praise God.
Biblia inasema Sauli
He was taller than the rest of his brethren.
alikuwa tu mrefu juu ya watu wengine wote.
And he was a man of high caliber.
Na alikuwa mtu wa hadhi ya juu
A man who looked a leader with all the natural qualities of a leader.
ambaye alionekana kama kiongozi na vitu vyote vya kiasili vya kiongozi.
I guess Jephthah was such a person.
Nadhani Yefta alifanana vile.
God had created him to be a man of valor, a mighty man of valor.
Mungu alikuwa amemuumba awe mtu shujaa, mtu mkuu shujaa.
What a potential.
Uwezo wa aina gani?
That's what I'm referring to as the potential.
Hiyo ndio ninamaanisha uweza.
God had invested a lot in the life of Jephthah.
Mungu alikuwa amewekeza mengi kwa maisha ya Yefta.
How he began to invest in him, we don't know.
Bila alianza kuwekeza sisi hatujui.
But the Bible says that God told Jeremiah and said, I knew you before you were created in your mother's womb.
Biblia inasema Mungu alimwambia Yeremia, nalikujua kabla hujaumbwa tumboni mwa mama yako, na nikakutenga, nikakuteua, na nikakuteua, nikakupa kazi.
And I set you apart. I ordained you. I gave you an assignment. Who knows?
Nani anajua?
The same might have happened to this man called Jephthah.
Labda yalifanyika vile kwa Yefta.
The Lord prepared him for a purpose.
Bwana alimwandaa kwa makusudi.
Hallelujah. The Lord prepared him to fulfill a dream.
Amen. Bwana alimwandaa atimize ndoto.
The Lord had prepared Jephthah to fulfill a vision on his behalf.
Bwana alimwandaa Yefta atimize maono kwa maisha yake.
Amen.
Amen.
He was of full potential.
Alikuwa na uwezo mwingi.
He had all those qualities
Alikuwa na hizo kanuni zote
set for leadership by God himself.
ambazo ni za kiongozi na Mungu mwenyewe.
By then, the highest office of leadership was a judge.
Na kwa huo wakati afisi kubwa ya uongozi alikuwa ni mwamuzi.
So the man was to be a judge over Israel.
Maana alikuwa mwamuzi wa Israeli.
He was to be a fountain of honor,
Alikuwa ni mtu apewe heshima, kiongozi kutoka kwa Mungu.
a leader from God. Amen. I don't know whether he had such whispers.
Amen. Na sijui kama alikuwa na
The Bible is silent about it.
Biblia haijatuambia.
And I don't want to subtract neither add.
Na sitaki kutoa ama niongeze.
Amen.
Amen.
But time came, even when he was warming up for the assignment, that he could work at full potential.
Wakati ukafika alikuwa anajiandaa kwa sababu ya hii kazi ili atoe uwezo wake wote.
He suffered a very big retardation in life.
Yeye akapata kurudi nyuma kwingi kwa maisha yake.
Much as he was set for the work,
Hata kama alikuwa amejiandaa kwa kazi, hata kama alikuwa amejiandaa kwa kazi,
much as he was prepared for the work, much as the hand of God was upon him, he found a lot of resistance and opposition.
hata kama mkono wa Mungu ulikuwa juu yake, alipata kupingwa kwingi.
Tell you, opposition can either cast you out of the vision,
Upingamizi unaweza kutoa kwenye maono,
or it will suppress it, or it will delay it to come to fulfillment.
ama itazuilia, ama itachelewesha isitimie kwa wakati.
Amen.
Amen.
This innocent man found himself in real opposition,
Huyu mtu asiye na hatia akajipata katika upingamizi mkubwa, na ndugu zake
and his brothers had good reasons of discriminating him.
walikuwa tuna sababu nzuri ya kumtenga.
They say he was a son of a prostitute.
Wakasema wewe ni mwana wa kahaba.
And of course, my fellow Bible readers who have done so much of the history of Israel,
Na wasomi wa Biblia, kama mmefanya historia ya Israeli,
a prostitute was a person who was like a misfit in the community.
kahaba alikuwa ni mtu asiyestahili kwenye jamii.
A prostitute was like a reproached person in the community.
Kahaba alikuwa ni mtu asiyestahili kwa jamii.
And any child who was born of a prostitute was undermined.
Na mtoto yeyote angezaliwa na kahaba alitengwa.
That kind of life followed a man called Jephthah.
Aina hiyo ya maisha ikampata mtu aitwaye Yefta.
But with all this outward oppression,
Kutokana na huku kufinyiliwa kwa nje,
still the potential God had put in him was preserved.
bado ule uwezo Mungu aliwekeza ndani mwake ulihifadhiwa.
Amen.
Amen.
God has given us the ability and the divine potential
Mungu ametupa uweza na uwezo wa kiungu
that we may fulfill a given purpose in a given place at a given time.
ili tutimize makusudi fulani, mahali fulani, wakati fulani.
So it doesn't matter what the opposition is like.
Kwa hivyo haijalishi upingamizi unafanana namna gani, wakati utafika,
Time will come when that potential will be put to full utilization.
wakati ule uweza utatumika kikamilifu.
Amen. But you know, when you are going through opposition,
Amen. Kwa hivyo unapopitia pingamizi nyingi, wakati unapitia kukataliwa
when you are going through rejection, even when inside you, you feel you have been called of God,
na ndani yako unahisi umeitwa na Mungu,
there is a way you feel like you should do something.
kuna vile unahisi lazima ufanye kitu.
Why should I die here?
Kwa nini nikufe hapa?
I must go somewhere.
Lazima niende mahali.
What about if God is just, this, I mean, this voice I heard is not of God.
Na kama hii sauti nilisikia si ya Mungu,
Can't I go and do something else?
siwezi fanya kitu kingine.
That was the life that Jephthah went through
Hayo ndio maisha Yefta alipitia hadi akajisalimisha.
until he surrendered. When his brothers told him, you cannot inherit our father's land.
Wakati ndugu zake walimwambia, hauwezi rithi shamba la baba yetu,
You were a son of a prostitute.
wewe ni mwana wa kahaba.
Other versions say you were a child of a strange woman.
Na tafsiri nyingine anasema wewe ni mwana wa mwanamke mwingine, mwanamke mgeni,
You know, to say strange means you have certain characteristics and the qualities that cannot be recommended, I mean, that can be appreciated by people.
uko na tabia fulani ambazo haziwezi kubalika na watu.
You are out of place.
Wewe hauko kwa nafasi.
So you say you are a son to a strange woman.
Wewe ni mwana wa mwanamke mgeni.
And our inheritance is not for such
Na urithi wetu si wa
reproached people.
watu kama hawa.
You don't qualify to be part of, I mean, to take part of our inheritance.
Wewe hauhitimu. Wewe uwe sehemu ya kugawiwa urithi.
I'm telling you, the world, there are so many forces in the world that are waiting for men who have the potential.
Nakwambia kuna nguvu nyingi sana ulimwenguni ambao wanangoja wanaume walio na uweza.
Even the negative forces, evil forces,
Nguvu za kiovu zinangoja mtu ambaye ako na uweza,
they are waiting for somebody who has the potential, the one who has the capability.
yule aliye na uweza.
Even the bandits,
Hata watu wabaya
they also look for younger men who have the potential, who are strong.
wanatafuta vijana ambao wako na uwezo, ambao ni hodari.
Amen.
Amen.
So that happened to Jephthah.
Hiyo ilimfanyikia Yefta.
When he went out like this, there were certain men, when we saw him come, they saw a qualified leader who could help them fulfill their purpose.
Alipotoka nje hivi, kuna watu walipomwona akija, waliona kiongozi aliyehitimu ambaye angewasaidia kutimiza makusudi yao, na wakamwalika wawe sehemu ya hiyo kikundi, awe sehemu ya hiyo kikundi.
And they invited him to be part of the gang. And indeed, he did a very terrible destructive work with them.
Na alifanya kazi ya uharibifu nao.
He used his strength, he used his experience to rob people around.
Alitumia nguvu yake, akatumia ujuzi wake kuibia watu,
He had his own army, I can imagine.
na alikuwa labda na silaha zake nafikiria,
And they did a lot of havoc to that part of the world.
na akafanya uharibifu katika sehemu ya dunia hiyo.
The potential is being misused.
Ule uweza unatumika vibaya.
The potential in him had been rejected by his own people.
Uweza ndani mwake umekataliwa na watu wake,
But some strange evil people
lakini watu wageni wenye uovu
had begun to use him for evil purposes.
wameanza kumtumia kwa njia mbaya.
Amen.
Amen.
But time comes.
Lakini wakati unafika,
The time of restoration came.
wakati wa urejesho ukafika.
The time of restoration came.
Wakati wa urejesho ukafika.
The time of revival came.
Wakati wa uvuvio ukaja.
Hallelujah.
Amen.
This time it's not his brothers who went to Jephthah.
Huu wakati si ndugu zake walimwendea.
These people who went to him were elders, men of wisdom.
Hawa watu waliomwendea ni wazee, watu wa hekima.
Hallelujah.
Amen.
Men who could see the vision of God.
Watu ambao wangeona maono ya Mungu.
Men who had gone on research and they had found that there's no anyone else who could deliver the land from the hand of the Ammon, of the people of Ammon.
Watu ambao walikuwa wamefanya utafiti na wakapata hakuna mwingine ambao wangekomboa watu kutoka kwa mkono wa Amoni.
They said the only warrior who could deliver them was Jephthah.
Wakasema shujaa pekee ambaye angewakomboa alikuwa Yefta.
Amen.
Amen.
Brothers and sisters,
Ndugu na dada,
there are moments that when you can be opposed
kuna wakati utapata pingamizi na hata utupiliwe mbali
and even be cast away from a place where you could be utilized
kutokana na mahali ambapo ungetumika vizuri kama chombo cha thamani,
as a valuable vessel, but never, never give up.
lakini usiwahi kata tamaa.
Amen.
Amen.
Because what God has invested in you
Maana kile Mungu amewekeza ndani mwako
cannot be easily tampered with by a human being.
sio kwa urahisi kiharibiwe tu.
You may have that external opposition.
Unaweza kuwa na zile pingamizi za nje,
You may suffer from the heat of the day.
labda unaweza teseka na joto la siku, labda unaweza tengwa,
You may be discriminated. They may discriminate you according to the way you walk.
wanaweza wakakutenga kulingana na vile unatembea,
They may discriminate you according to the size of your nose.
labda watakutenga kulingana na watu ni watu tu,
People are people. For you, you know you have been created in the image of God.
lakini wewe unajua umeumbwa kwa sura ya Mungu,
But your big eyes can be a problem to somebody.
lakini macho yako makubwa yanaweza kuwa shida kwa mtu.
And they don't want to see the big eyes in their community.
Hawataki kuona macho kubwa kwa jamii yao.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You may look so smart, but the way people are wired in your community, they don't believe in people who are smart, who dress smartly.
Unaweza onekana mzuri, lakini vile watu wanavaa kwa jamii yenu, hawaamini watu walio wang'ara,
They think you are proud.
wanaona una kiburi
And as they do that, they are pressing and oppressing the vision in you.
na wanafinyilia yale maono ndani mwako.
Praise God.
Bwana asifiwe.
But also, your vision, your potential can be suppressed because of your own ignorance.
Lakini pia maono yako, uwezo wako unaweza finyiliwa kwa sababu ya upumbavu wako mwenyewe.
Amen.
Amen.
That's why the Apostle Paul, in First Corinthians, chapter 12, he speaks these words.
Ni sababu Mtume Paulo Wakorintho wa kwanza mlango wa 12 anasema haya maneno,
He says, as it concerns the spiritual gifts, brethren, I don't want you to be ignorant.
wandugu, sitaki muwe wapumbavu.
We may read there.
Wacha tusome pale Wakorintho wa kwanza.
Sometimes the ignorance in you and around the ignorance, that's in the people that are around you,
Wakati mwingine wa upumbavu ndani mwako na upumbavu wa watu karibu na wewe
they can cause you not to know what the kind of potential you have.
wanaweza sababisha ukose kuelewa uwezo gani uko nao,
Either you know it, but you can misuse it because of ignorance.
na ama utaitumia vibaya kwa sababu ya hiyo.
Now, concerning spiritual gifts, brethren,
Basi ndugu zangu, kuhusu karama za rohoni,
I do not want you to be ignorant.
sitaki mkose kufahamu
Concerning the spiritual potential I have put in you,
kulingana na uwezo ambao nimeweka ndani mwako, anasema Bwana,
says the Lord, you should not be ignorant.
usikose ufahamu.
Be aware that you have the potential in you.
Jua kwamba uko na huo uweza,
Lest you find yourself in a group of gangsters who are able to see the potential, but for you, you don't see it.
na usijipate kwa vikundi vibaya ambao wanaona uwezo na wewe mwenyewe uone.
Don't be ignorant.
Usikose ufahamu.
You must know that you are called of God.
Lazima ujue umeitwa na Mungu.
You must know that God has empowered you.
Lazima ujue Mungu amekupa nguvu.
You must know that God has set a divine purpose for your existence.
Lazima ujue Mungu ameweka makusudi ya kiungu kwa ajili yako.
There are those who cannot the potential.
Kuna wale wanaweza jua uweza, wanajua wana huo uweza,
They know they have the potential, but they can succumb to the temptation of commercializing the potential they have in them.
lakini wanakuwa kwa ile jaribu la kufinyilia uwezo ulio ndani mwao.
Commercializing the gifts of the Holy Spirit. The commercialization
Wanauza Wanauza vipawa vya Roho Mtakatifu.
of the gifts of the Holy Spirit. In the same book of Judges, I don't know this verse in chapter 9 or what.
Katika kitabu kile kile cha Waamuzi
There is a man.
kulikuwa na mtu,
The Bible does not mention about his name.
Biblia haituambii jina lake.
He was from Judah or Bethlehem.
Alikuwa anatoka Yuda, Bethlehemu.
But one time he left his place.
Lakini wakati mmoja akaondoka mahali pake, wakampata anatembea tu.
They found him walking around. See, what are you going to do? What are you looking for?
Unatafuta nini? Unafanya nini?
He says, I'm looking for where to stay.
Na anasema anatafuta mahali pa kukaa.
And then he came across a man called Micah.
Na wakakutana na mtu anayeitwa Mika.
Micah had a very wonderful commercial dialogue with that man.
Mika akawa na mazungumzo mazuri sana naye.
And he told him, I know you're a Levite.
Na akamwambia, najua wewe ni Mlawi.
You a Levite.